Kutokana na ukosefu wa madarasa maeneo kadhaa huko Turkana Kaskazini, nitarudia taarifa hiyo. Kutokana na ukosefu wa madarasa maeneo ya Turkana, kanisa la Kianglikana huko Lodwar limejitwika jukumu la kujenga madarasa katika maeneo hayo. Wito umetolewa kwa wazazi wawapeleke watoto shule na wakomeshe tamaduni ya ndoa za mapema. Cheboit Emmanuel anatuarifu zaidi.
Ni furaha inayosheheni katika shule hizi baada ya kanisa la Kianglikana kwa ushirikiano na shirika la kimataifa la Compassion kuazimia kujenga madarasa haya hapa Kapua na Lokipetot Akwan, kaunti ya Turkana.
Yesu ndiye mwamba, mwamba.
Licha ya eneo hili kuwa na wanafunzi wenye ari na ukakamavu wa kusoma, serikali haiko imejenga madarasa, hali iliyofanya baadhi ya wazazi kuachisha shule watoto wao.
Darasa hili tumejenga kwa minajili ya watoto ambao tumeona wamekuwa mbali kwenda shule na wengi wao hawakukuwa wanaenda shule, na sababu hii imefanya sisi kujikakamua wenyeji, kanisa na Compassion ili tuweze kuweza kufikia lengo letu la mtoto Mwafrika kupata masomo yake. Kwa hivyo tunataka kuwakaribisha wote na tumefurahi. Furaha yetu kubwa ni kwamba tuna darasa mahali mtoto anaweza kusomea.
Mbali na kujenga shule hapa Kapua, madarasa mengine yamejengwa hapa katika eneo la Lokipetot Akwan, eneo bunge la Turkana ya Kaskazini. Wanafunzi walioko hapa ambao wanatoka katika jamii maskini wakipata fursa ya kununuliwa sare na vifaa vyote vya shule.
Kila mwezi hawa watoto wanatumia 2700 ambayo tunaita mzazi. Mzazi ndiye atatuambia ako na need gani nyumbani kwa hiyo mwezi. So na hiyo program ya HVC huwa ina run for one year. After one year hawa watoto at least tunajua kuna monitoring inafanywa, tunajua wamejisimamia, wazazi wao wameanza biashara.
Shule zinapofunguliwa muhula huu ni afueni kwa wazazi, wanafunzi na walimu eneo hili, kwani watoto wao watakuwa wanasomea mahala salama.
Shule itaanzishwa bila wasiwasi wowote na itasajiliwa kwa wakati wowote.
Tumepiga hatua kuhamasisha jamii ya kwamba ni vizuri watoto wapelekwe shule. Na haya yote tunafanya kutokana na mpangilio ya mabaraza pamoja na machifu, tunaelezea community ya kwamba ni muhimu sana watoto wasome.
Serikali ya kaunti ya Turkana imetakiwa kukarabati barabara inayoelekea katika shule hizi kwani iko katika hali mbovu.
So tunahitaji kaunti yaharakishe ili tuweze kuendelea na maji, pia tukate cost ya kutoa maji kutoka Lodwar mpaka hapa.
TSC mahali mlipo, ninawapa ujumbe kwamba mtayarishe sasa walimu mlete hapa. Watu wa Compassion International wamejenga shule, CDF pia itaongeza madarasa, wao pia watajenga tena manyumba ya walimu na madarasa zaidi. Kwa hivyo mjitayarishe kutuletea walimu hapa Nang'ichel Primary School.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, nikiwa katika eneo la Kapua, eneo bunge la Turkana ya Kati.